Hello, what's good once again? Nimerejea tena Mafu Boy Bishop Kito na hii ni Mafu TV. Nikwambia soon nitakuja, alafu nitakuja na gang kubwa, au sio bana? Nafikiri unaiona mtazamaji, na hapa nipo na Boy Kamnyama, wanamuita Dr.
Boyka boyka.
Love.
Dokta, yeah.
Eh, daktari.
Masenari.
Hujakosea, hujakosea.
Daktari wa mapenzi mwenyewe, lakini pembeni mashallah niko na pisi kali shemeji, si ndio bwana?
Masenali. Unyama.
Na nina mada ambayo itakuwa ni mwendelezo kutoka hapo, unajua. Sasa nataka nizungumzie kitu fulani ambacho nitawashirikisha nyie kwamba nafasi ya pesa kwenye mapenzi, eh? Nafasi ya dola, nafasi ya doo kwenye mapenzi kwa upande wako ikoje?
Ya pesa kwenye mapenzi. Wengine tunasema
How does money play a great role kwenye love, eh?
kwa karne ya sasa hivi kwa kweli pesa ina nafasi kubwa katika swala zima la mapenzi, kwa sababu mapenzi bila pesa bwana, kwa sasa hivi kiukweli ni ngumu sana, japo mapenzi na pesa ni vitu ambavyo vinasharabiana, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo kama una pesa utampata yule mtu ambaye ulikuwa, yani yule mtu ambaye kwako yani ni kama umebahatisha, lakini ukiwa na pesa, ndugu yangu, pesa inaongea, money can talk, unaona. Kwa hiyo ukiwa na pesa ni rahisi kupata mpenzi na ni rahisi kumuafford kwa maana ya kumumudu, ila kama una pesa, ndugu yangu, kwa sasa hivi ni changamoto kubwa sana.
You get what you deserve. Aya, sister hapo vipi? Kwenu nyie nafasi ya pesa kama mdada, kama piskali ikoje? Yani hapo inakuwa kuwaje? Bwana wako akiwa na pesa, asipokuwa nazo, yani inakuwa kuwaje?
Cha kwanza mapenzi sio pesa. Alafu cha pili mapenzi ni hisia. Ila pesa nayo ni moja ya kuchangia kwenye nini mahusiano. Haiwezekani eti uniambie hivi tusiwe na pesa, mimi utanikizi, utanihudumiaje? Kwa pesa nayo inatabidi yawe na pesa. Maana tukisema hisia tu hatuwezi kula kwa kutumia hisia, tutabidi kula kwa kutumia pesa.
So, nataka kusema kwamba mdada, nichukulie mdada mwingine sasa, sio wewe. Ni rahisi sana kucheat. Unaona, kumcheat mpenzi wake asipokuwa na pesa, tofauti na yule ambaye bwana yake atakuwa na pesa.
Sisi wadada tuna wapo aina mbili. Mdada anaweza kuwa na wanaume yani ndio almost kama wawili wana pesa. Alafu mmoja anaweza kumpenda kakuku tu. Ushakuona hiyo? Mtu yani watu wanafuata pesa. Ila background ana mtu anayempenda. Kwani tusiseme kwamba hii msikalili kwamba yani sisi wadada tunapenda nini? Pesa sana. Ndio tunapenda pesa, lakini na sisi wenyewe tuna mioyo, tunafuata pesa. Yaani hujawahi kuona kwamba mtu yani ana mwanaume ana pesa lakini yupo nje ya ndoa. Yaani pesa, yani mtu shinga mtu anatumia pesa lakini hana love care. Yaani si anajua kusema wanawake sisi tuna pesa, yaani tunapenda sana pesa. Kwa hiyo yani anampa tu pesa lakini hana love, anaenda tu
Au ndo ile wanaume wenzangu mtanisamee kwa hili. Au ndo ile tunasemwa sana kwamba mtu akiwa na pesa anakuwa na dharau, mwanaume anakuwa na dharau kwa sababu anajua naweza nikampata mwanamke yeyote anayemtaka mimi, Naweza nikachagua mwanamke yeyote yani ambaye I know that mimi ananikidhi. Alafu ndo tunasema ile you witch and run kwa sababu unajua utapata sehemu yoyote.
Ndio.
Dada zetu ndo wanakuja na hiyo wana kukomoa wewe. Wanakuja kwako kwa sababu ya nini?
Nina ya do.
Ya doo. Unaona? Lakini moyo wake upo sehemu nyingine.
Nina kitu hapa.
Ndio brother.
Nina kitu hapa nataka kumuuliza sister hapa kwamba ndio mapenzi ni hisia lakini na pesa kidogo. Kwa hiyo inatakiwa mwanaume, mimi kama mwanaume niwe na kiasi gani cha pesa ambacho wewe utaridhika nacho ili siweze kutoka nje ya ndoa?
Cha kwanza ninarudia tena, mapenzi sio pesa.
Ndiyo, sio pesa, ila si kuna hatutakula hisia, ndio ulivyosema, si ndio? Ehe. Sasa nina hisia na wewe, natakiwa niwe na pesa kiasi gani ili wewe usifuate pesa huko nje?
Nimekuelewa, but tunaangalia hivi. Ndio. Yaani usiwe maskini sana.
Sio?
Mimi sijapingana naye sana, lakini kiukweli wanawake wa siku hizi wengi wana tamaa ya pesa. Yaani ukiwa na pesa ni rahisi kumpata yeyote yule, kwa sababu kuna economic muscles, unaona.
Na nyie mna tamaa ya mapenzi.
Sisi wanaume tunapenda kabisa.
Naomba huyu dada asikilizwe.
Ezra, mimi nitumia mfano, unakuta binti wa miaka 23 anatembea na mzee wa miaka 60.
Kwa
Nafuata nini?
Wa baba. Unahisi kipi kinachopelekea kufuata na baba wa miaka 60?
Ni pesa.
Mambo ya pesa, pesa,
Unaona?
Ndio.
Kwa sababu ana pesa, ana
pesa.
Ndio.
uwezo wa kupata anachokitaka, kufanya chochote anachokitaka.
Kufanya kitu ndio.
Lakini kiukweli kwa karne hii bila pesa hayo mapenzi hayatodumu.
Huwezi endelea.
Kuna Boika.
Mtaenda siku akikomba hela.
Kuna dada hapa, kuna kitu amekisema kwamba na sisi tuna tamaa.
Ndio mna tamaa.
Sisi
Naomba tu atuelekeze tuna tamaa kwa namna gani?
sikia, hapa tunazungumza na vyombo vya habari.
Tufumbue macho hapa.
Mwanaume hana tamaa. Mwanaume sikia,
Mna nini sasa?
mwanaume inatokana, mfano leo hii nikiwa na mpenzi, akawa ananihudumia vizuri. Perfect. Hamna lugha chafu chafu, hamna lugha mbaya mbaya.
Yaani wewe uhudumiwe, wewe uhudumiwe.
Siwezi. Sikia, nimemaanisha huduma fulani hivi.
Aha, sawa.
Kutimiza majukumu yake mwanaume
Majukumu yake, akatimiza majukumu yake kwa wakati.
vizuri.
Kila anachokihitaji nakipata. Mimi siwezi nikachiti nikaenda kutafuta mwanamke mwingine. Lakini unahitaji huduma, anakwambia bwana acha mambo yako bwana, si stress, si kazi nyingi.
Chepuko.
Kwa hiyo ni rahisi kutafuta mbinu mbadala. Mwanaume hawezi kukaa mwaka mzima bila huduma.
Niliuliza swali kwamba ni unahisi kwa nini wapenzi wawili wakiachana chuki inaelekezwa sana kwa mashemeji. Yaani kuna siri gani hapo kwa mashemeji?
Mimi hiyo kinachopelekea kuchukiwa kwa shemeji kitu ni kimoja, kwa sababu shemeji ukiwa mkweli utaonekana mbaya, ukiwa mwongo utaonekana mbaya, lakini bora ukaongea ukweli, ukweli utazungumza baada ya matokeo. Kwa hiyo mashemeji tunachukiwa kwa sababu tuna nafasi kubwa, sisi ndo masuluhisho. Mimi na mashemeji wengi hapa, yani nikiwapanga wanaweza kaanzia hapa hadi Kigonzile, unaona?
Mpaka sasa
Unaweza hata kuwalipia bajaji kwenda Tumaini.
Lakini na kinachopelekea ni hivi, kwa sababu Ezra, mfano kama wewe labda tuna imagine una michepuko mitano.
Tuna imagine.
Tuna imagine.
Sio kweli.
Sio kweli.
So kweli.
Ukimpata mtu mwingine akaja akaniuliza vipi Ezra yukoje? Lazima nitasema Ezra yuko safi kabisa, kijana watu hana baya, ana upendo wa dhati, kwanza hana mpenzi, kama amekupata ni wewe tu, unaona?
kabisa
Tulia.
Lakini aliyoko nje ya kamera au ndani ya pazia unajua mwenyewe, hata mimi naweza kana najua, lakini ukweli huwa unazungumza. Ndio hii mtu akiniambia fulani yukoje, naambia fulani ana michepuko 10. Kama naenda nenda, kama wewe acha. Kwa bora kaongea ukweli, kwa sababu tunatetea imani zetu sisi kama binadamu. Mimi kwangu tu ni hapo.
Unakuwa huru, si ndio? Haya, sisteri hapo. Twende tiririka. Kwa nini mashemeji wanakuwa wanachukiwa? Why?
Unajua nini, kwa upande mwingine hao mashemeji ni watu fulani hivi ambao hata hawaaminiki. Yaani tuseme kwa mfano.
waficha maovu
Ehe, wanaficha ni
kabisa.
Kwa wanawake mnachukia.
maovu.
Yaani sio tuna hate. Yaani tumenatabidi niongea na Kiingereza.
Eh.
Sawa.
Yaani kwa mfano mimi nije kwa Ezra. Yaani ndio tuseme mimi na wewe tuna date. Alafu niende kwa Boika nikamuulize, "Oya Boika, vipi? Ezra yupoje?" Atasema, "Ah, yule kijana yuko fresh nini, hana baya nini. Yaani yupo vizuri, kupenda anapenda." Ah, kumbe hamna lolote.
Alafu usiku namkuta amejibanza pale.
Kumbe anajaza tu, anajaza kumbe tu sifa. Kumbe huyo mtu hayupo wala hivyo.
Huo ni mfano.
Ila yani
Sio kweli. Mtazamaji, ni mfano, ni mfano, sio kweli.
ila ni mfano.
Ni mfano. Ndio maana akasema kwa mfano na date na mfano.
Kwa mfano.
Haya, Mr. Kapusi, una nini cha kuongezea hapo? Vinyamanyama hapo kwako imekaaje?
Mimi kwangu nafikiri sisi wanaume mimi eti siwezi Ezra ana wapenzi wengi, alafu binti kaja kuniuliza kwamba Ezra vipi, na mimi Ezra ameniambia tu nataka nipite, alafu nianze kumsema kwa ubaya eti oh Ezra ni mbaya nini na nini, wakati mimi kashaniambia pale bana mimi nataka nipite.
Jamani,
Kwa hiyo siwezi kusema ukweli, ila na nyie wanawake acheni kupenda ovyo ovyo.
Na mnajua kuchongelea.
Wewe mtu amekutongoza siku chache tu unamkubalia, unamkubalia wa nini? Unajua kabisa kuna lolote linaweza katokea, unamkubalia chapuchapu wa nini? Mkubalie basi, mnyime. Tunakuchoka dakika 2.
Na mlivyo kama sasa mnadharau.
Na wanadharau wasi.
Aisee bwana mtazamaji wa Maf TV, na hapa ndo tunaweka nukta, tunafikia tamati ya kipindi chetu hichi hapa. Bwana, leo tulikuwa tunaangazia masuala mbalimbali ya mahusiano, marafiki.
Pesa kwenye mahusiano yanakuwaje? Mimi ni Bisho Kito, mwana wa Joyce. Hii ni Maf TV. Usisahau tu kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri vizuri hivi kutoka Maf TV. Mwanangu, mmetisha kinoma noma, yani ni ile mmewini, au sio?
Unyama.
Ingekuwa ni shuleni kule shule ya msingi ningewaambia pasha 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 halafu choma.
Unyama.
Jamani, mpaka wakati mwingine tena.
Kata hiyo.
Bye bye.
Bye.